Dokta,
Talk to me.
wewe ni mkurugenzi wangu na babangu mlezi kabisa, lakini pia mimi ni kijana ambaye ni mwanzilishi wa kampuni hii. Niwe mkweli kutoka moyoni, dokta, kitendo cha wewe kunikata kabisa kazini jumla kimeniuma sana.
Kinje, kabla sijaiandika hii barua niliumiza ubongo wangu, sijakurupuka tu, na ndio maana sikuweza kukuletea kwa mkono. Nilimpatia secretary ili akupatie. So, nisingeweza kukutizama kibinadamu kwa mahusiano hayo ambayo tunayo kama ulivyosema. Lakini kama umeisoma vizuri barua inakutaka upumzike, hujafukuzwa kazi. Sijui kama unanielewa.
Nadhani kuna haja ya kuliangalia hili. Hebu nitazame dokta, taenda wapi mimi?
Hujafukuzwa kazi, umepumzishwa kazi. Uchumi wa kampuni ukitengamaa, utarudi kwenye kiti chako. Easy, mbona unashindwa kuelewa? Alafu wakati mwingine labda mimi nikupe ushauri tu kama kijana. Jifunze kupokea mabadiliko yanayotokea duniani kote na kupokea maamuzi magumu kama haya ambayo yamekupitia wewe. Sema unakunywa nini? Do you take whiskey or wine?
Nini?
Unataka kwenda wapi muda huu?
Waswahili bana. Yaani mimi nauliza swali na unauliza swali. Nataka kwenda kwenye party nilikuwaga juzi.
Barua ya kutoka ofisini.
Ya nini? Umefukuzwa kazi? Why?
Nini kinaendelea kati yetu? Nini kinachokufanya uwe busy na wewe mwanamume unachat naye muda wote na si familia yako?
Unataka kujua?
Ndio, nataka kujua.
Najua umuhimu wako kwangu. Najua thamani yako. Tumetoka mbali sana. Toka chuo mpaka sasa hivi tuna familia. Nalithamini hilo sana yani. Lakini kiukweli I'm tired. Nimechoka. Nimechoka sana. Nimeamua kuanza mwanzo upya. I'm sorry.
Nashukuru sana kwa yote. Kiukweli umejitahidi sana kunionyesha mapenzi ya dhati. Lakini Kinje, wazazi wangu, ndugu zangu wote walikuwa wanapinga mimi kuwa na wewe. Na leo nimeona umuhimu wao, kwa sababu nimekatisha ndoto yangu ya kuwa mwanasheria kwa sababu tu ya mapenzi yako ambayo hayana kichwa wala miguu. Kiukweli nimechoka, siwezi. Nimeamua kuanza ukurasa mpya. Mimi nadhani we haukuwa chaguo langu, ni utoto tu. Na ukiangalia kiukweli umeniharibia sana maisha yangu. Mambo yangu mengi yamekwama kwa sababu yako wewe. Yaani sababu ya upumbavu upumbavu tu.
Rose, huwezi kuondoka. Kumbuka tulikotoka. Wewe ndo fimbo yangu. Hebu tazama macho yangu, hayataona tena, na sababu wewe ndo nuru yangu. Unaweza kuondoka, lakini nifanyie huruma. Naomba niachie mwanangu.
Ni damu yako, unaweza tukakaa naye.
Siamini kama nimepoteza kila kitu. Ingawa wewe haupo karibu na mimi tena, lakini ipo furaha ulioniachia.
Kinje.
Basi ndio kilichonisibu hicho ndugu yangu.
Da, pole sana ise.
Shapoa, nishazoea.
Kiukweli inauma, lakini mwisho wa siku wewe ni mtoto wa kiume, na kiukweli wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu, na najua unajua kwamba mimi ni meneja wa hoteli, na pale hotelini kuna mgeni tumempokea, ni mbongo lakini sema anaishi zake South. Amekaa pale kwa takriban mwezi sasa, ila huwezi kuamini, kuna siku nilimuona Rose akiingia chumbani kwake.
Unasemaje?
Yes, Rose.
Yaani kivipi?
Kiukweli kwa haraka haraka sikuweza kujaji chochote, lakini baada ya muda mfupi nimebaini kwamba wana mahusiano ya kimapenzi. Huwezi kuamini, mpaka dakika hii tunavyozungumza wana mipango ya kufunga ndoa. Na mimi mwenyewe ilikuwa inaniuma sana ujue, kwa sababu kila nikijaribu kutafuta namna ya kufikisha taarifa sikupati, yani kila nikutafuta kwenye simu zako hupatikani. Kwa hiyo nikawa nimeishiwa. Mungu si athumani, nikakukuta, nikakuona ile jana.
Umeona? Lakini mimi nafikiri bado tuna nafasi ya kufanya jambo ili waweze kutambua pia kwamba walichokufanyia sio kitu kizuri na uliumia sana.
Bwana Nelson. Nakushukuru sana ndugu yangu. Kiukweli hapa nilipofikia ni jitihada zako wewe hapo. Umenisaidia sana mimi na binti yangu. Unajua nilikuwa najiuliza nitaenda wapi mimi mjini hapa. Asante sana ndugu yangu.
Usijali sana Mr. Kinje. Kiukweli mimi na wewe tumetoka mbali, na hiki ninachokifanya nakifanya kwa mapenzi kabisa kutoka moyoni. Na kumbuka wakati namuuguza marehemu mamangu, kiukweli nipiga tafu sana kipindi kile. Unaweza usiwe na kumbukumbu, lakini ni kitu ambacho mimi kilibaki kabisa kwenye moyo wangu. Na mimi binafsi naomba nitumie nafasi hii kushukuru pia. Lakini cha msingi Bwana Kinje, unakumbuka kuhusu kesho?
Nakumbuka. Hiyo ni siku muhimu sana kwenye maisha yangu ndugu yangu.
Oh, Talik.
Niambie bwana meneja.
Safi, mambo vipi?
Fresh, mambo yanaendaje?
Safi kabisa. Hongera sana bwana. Na umependeza sana.
Asante. Nashukuru sana ndugu yangu. Yaani huwezi amini, yani ilikuwa kama ndoto. Ila hakika mambo yameenda sawa na naoa.
Kumbuka nilikuahidi kwenye siku yako ya leo kuna zawadi special nayo kwa ajili yako.
Yes, nakumbuka. Nahisi itakuwa vizuri sana.
Mr. Kinje. Bwana Talik, hii ndiyo zawadi yako. Anaitwa Mr. Kinje. Mr. Kinje, huyu ni Bwana Talik, ni mteja wangu sana hapo hotelini. Naam.
Naitwa Kinje Martin, mume halali wa Rosemary unayemuoa kesho. Lakini leo sijaja kwa ajili ya kuzuia ndoa yako. La hasha. Nimekuja kwa ajili ya kuleteni zawadi. Huyu ni mtoto nilizaa mimi na Rosemary. Lakini leo nimekuleteni zawadi kwenye maisha yenu na kabla ndoa yenu.